Aziz Ki, Shezi Zuka Moloko, Fiston Mayele sasa Faisal ameweka katika nafasi. Farid! Wamesumbua mahakama bwana, wamepigika hapa Zalan na Farid Musa Malik, nyota wa kimataifa wa Tanzania, mwamba huyu hapa. Kingi VVIP wanapata raha, wana enjoy football. Ilikuwa pasi nzuri sana imepigwa, Zalan wakawa wamejaa kwao, wakapambana kuokoa. Faisal akagawa sambusa ile nyama nyama nyingi. Faridi kwa mguu wake wa kulia akasema, yu Zalan, hata kama mmekaza mnasema man don't cry, see never try, hapa mtapigwa tu. Wamekaza wameachia hapa. Hewa mlinzi ule ni kama attack Stephane Aziz Ki. Wow, what a goal! Mwamba kutoka ASEC Mimosas ya Ivory Coast, yeye anafungua inayopita milango yote. Ameanza kazi, afunge mwingine, lakini asifunge Stephane Aziz Ki. Basi wananchi ni burudani. What a goal! Faridi Musa alitoa nje, mlinzi akapiga mahewa kama bora aliende tu, alikata tamaa. What a turn! Hii hata Zidane alifanya level za kina Zinedine Zidane. Bao zuri sana la Stephane Aziz Ki, amemchungulia golikipa akalala chini chali tu, anacha kwa nguvu. Stephane Aziz Ki, nice pass. Faridi Musa ameutoa mwenyewe. Farid Mussa Malik yupo kwenye kiwango kizuri sana. Ni kona, macho yangu alipepesa, ni kona. Faisal Babu Kaji weka Greens, ameachia, anaichop pasi ile pale, Mayele! Mfalme amewakumbusha kwamba bado nipo kwenye mechi, anasema nawapenda. Faisal aliingia kwenye njia, lakini ngome imemdondokea mtaalamu Fiston Mayele. Pa mwamba huyo hapa, anatetema anatetema kuwapa raha. Yanga anashindaje bila Mayele kutetema? Anapofunga kona lichorwa kama mstari tu, rula hiyo hapo, toto akaachia bamia ile. Stephane Aziz Ki, what a pass! Faisal alikuwa ameshaingia, Mayele akakontrol mpira ule, left shooting, King stealing the game. Piga bao la tatu kwa Yanga, bao la nne kwake katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, raundi ya awali. Huu ni mfungaji kweli kweli, ni striker kweli kweli. Faisal Stephane Aziz Ki, mwogope mtu anayekunja bukta kama hivyo. Leo Malisa weka cross ndani, oh, what a goal! Fantastic goal! Huyu ni mfalme, nani anakataa? Huyu ni striker, yes, ni striker. Ta ta, mimi ni mwamba, ta ta, mimi ni mwanaume. Oh, oh, Fiston Kalala Mayele, huyu jamaa anakera kweli kweli, huyu jamaa ni noma. Aggregate 8-0. Zalan wameangukia shimo Ibn Taban. Stephane Aziz Ki, mwogope mtu anayekunja bukuta kama hivyo. Joyce Lomalisa Mtambala, weka cross upendo, what a finish! Angalia alivyomalizia Fiston Kalala Mayele. Watu wanatamani kusema Zalan ni dhaifu, Zalan ni wanyonge. Wakikumbuka walipokutana naye wanasema basi bwana, dunia ndo hii hii. Mwamba huyo hapo, bingwa wa kutetema, amekwenda juu kama Cristiano Ronaldo leo, akanyosha. Sure boy inapita hii, sio Barcelona, hii ni Young Africa bwana. Shezi Moloko, oh, hat-trick! Oh my God! Oh my God! Another hat-trick! Another hat-trick! Sensational Mayele.
Na mimi namsubiri ateteme. Haya, tuende kazi. Mayele, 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 ndo huyo huyo. Wow, hat-trick ya pili, aggregate 9-0. The king in the game, Fiston Kalala Mayele, striker wa kimataifa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kala Tanzania, Jezi Moloko Ducapel akamtazama mfalme ambaye amewakumbusha Watanzania, ameikumbusha Afrika Mashariki na Afrika kwamba the king in the game is still alive. Tatu kwa Mayele, hat-trick kwa Mayele, bonge la striker, rasta zinapepea namna hii. Tanzania inajivunia kuwa na striker wa